Katika kitongoji cha Chamwino, Dodoma mjini. Dodoma kuna Chamwino mbili, kuna Chamwino wilayani alafu kuna kitongoji cha Chamwino hapa Dodoma mjini. Lakini ni soko maarufu sana linalohusika na uuzaji wa samaki. Panaitwa Bonanza, pana majina mawili, Bonanza na AK yake nyingine wanaita Maisha Plus. Ilinishangaza sana kukuta samaki wa bichi na wengi mno katika mkoa ambao hauna ziwa wala hauna bahari wala hauna mto mkubwa ambao unaweza kusema kwamba unazalisha hawa samaki. Lakini biashara hii inaanza alfajiri na mapema, na ikifika hapo muda wa asubuhi saa 3 mpaka saa 4 inakuwa imeisha. Wateja ni wakina nani? Biashara ikoje? Na changamoto zake ni zipi kwenye hii biashara? Na kwa nini Dodoma ambapo hakuna ziwa, mto wala bahari, lakini tunapata samaki fresh kabisa na asubuhi na mapema? Mimi naitwa Dr. Chachu, hizi ni Cheche za Ndani na hapa ni Maisha Plus Bonanza, soko la samaki ambalo lipo katika kitongoji cha Chamwino katika jiji la Dodoma. Tumefika kwenye hii meza ambayo umeona kuna samaki tofauti tofauti na tumemkuta mwenyeji wetu hapa. Jitambulishe majina yako mawili alafu tuzungumze kuhusu biashara hii ambayo wewe unaifanya.
Mimi naitwa Francis Alfred Njigu, ila kwa hapa Dodoma wamenizoea kuniita Six.
Hapa panaitwaje na asili ya hii biashara kwenye hili soko ni nini?
Nani hapa panaitwa Maisha Plus, kitongoji cha Chamwino. Maana kuna Chamwino Ikulu na Chamwino kwenye kitongoji cha Chamwino.
Na hii biashara ilianzaje, yani kupata samaki katika mkoa ambao hauna ziwa, hauna bahari, hauna chochote, lakini samaki ni fresh kabisa?
Hawa samaki walikuwa wanasafirishwa kutoka hapa kwenda mikoani huko Morogoro mjini, Arusha, Mbeya, lakini sasa baada mji wetu kuwa mkubwa, basi watu wakaamua kuja kufanyia biashara hapa samaki mbichi, na kutokana na biashara yenyewe kidogo ni nzuri nzuri, basi tukaanzisha hapa soko na tunafanya biashara hiyo.
Na hawa samaki wanatoka wapi? Kwa sababu ukiangalia ni fresh na mtu akija hapa anachagua. Wanatoka mkoa gani?
Hao wanatoka mkoa huu Dodoma, wilaya ya Bahi, kwenye vitongoji vinaitwa Chimendeli huko.
Chimendeli kuna ziwa?
Kuna bwawa. Hakuna ziwa ila kuna bwawa ambao huwa linapatikana kipindi ambapo mvua ikinyesha sana, basi huwa ndio inapatikana.
Kwa kipindi hiki cha kiangazi ambapo inakuwa mvua sio kubwa katika mkoa wa Dodoma ambao unaaminika hauna mvua nyingi kama mikoa mingine. Inakuwaje wakati huo?
Huwa mara nyingi sana kwa sababu hapa kutoka mwaka juzi kuna mvua ilinyesha kubwa sana ambayo ndio ilisababisha maji kujaa na kusababisha mpaka sasa hivi maji bado yapo mengi. Kwa sababu mara nyingi ile ilikuwa kama sehemu ambapo maji huwa yanajikusanya. Sasa ukaukiwaje unachukua muda mrefu sana. Lakini sasa kutokana na sijui kwa mwaka kwa sababu maji mvua imepungua, labda kuna uwezekano bwawa likakauka, lakini bado mimi naamini kwamba bado litakuwa lina uhai kwa sababu bado maji yapo mengi.
Na samaki wanaitwaje?
Hawa samaki wanaitwa perege.
Hawa ni pelege.
Hawa ni perege.
Na kwenye hilo bwawa wanatoa aina moja tu ya samaki.
Kule kunatoa samaki aina mbili, kuna perege na kambale.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bado tupo kwenye soko la Bonanza, soko la samaki hapa Chamwino, Dodoma. Mimi ni Dr. Chachu na hii ni Cheche za Ndani. Tutapita kuona hii biashara inafanyika. Wateja wakubwa ni wakina nani? Tukawa tunaingia tumeona wakina mama ni wengi sana. Lakini pia wakina baba wapo. Je, wateja wao ni wakina nani? Na samaki hizi zinaenda wapi baada ya kutoka hapa sokoni? Tufuatilie mpaka mwisho wa hiki kipindi. Bado tupo kwenye soko la Bonanza, soko la samaki. Hapa panaitwa Maisha Plus Chamwino, kwenye kitongoji cha Chamwino katika jiji la Dodoma. Umeona kuna wateja hapa wanaendelea kupata huduma na huku kuna wateja wanaendelea kupata huduma. Mimi ni Dr. Chachu, hizi ni Cheche za Ndani. Nimekutana na mama yangu hapa anafanya biashara na mwingine anafanya biashara. Nitaanza na yeyote ambaye atakuwa tayari. Mama, ongea na kazi.
Be. Asante, karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella Gondo.
Una muda gani kwenye biashara?
Mimi na miaka mingi nazeekea kwenye samaki.
Miaka haiwezi kuhesabika hiyo.
Ni mingi.
Na changamoto zipi ambazo mnapitia na mafanikio gani unaweza kujivunia tangia umeanza kufanya hii biashara?
Changamoto kwenye biashara huwa hazikosekani. Tunataka kusema ni mafanikio. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunaishi, maisha yanaenda.
Na hapa wateja wenu ni wa namna gani? Sababu tumeona wakina mama labda ni wengi kuliko wakina baba, ama wateja gani hasa ambao wanakuja kununua samaki?
Wakina mama kwa sababu wanachukua waenda kukaanga mitaani nao pia wanauza wanapata riziki.
Na hawa samaki wanatoka wapi?
Wanatoka Mtera, wanatoka Chali, wanatoka Singida.
Kwa hiyo ni mchanganyiko wa mikoa kadhaa ambao wanaleta hapa. Dodoma hakuna ziwa, hakuna mto, hakuna bwawa kubwa kusema kwamba linajulikana kama Morogoro pale useme Mindu, lakini samaki mnakula tena fresh. Hii tafsiri yake nini kwa mikoa ambayo inafanana na Dodoma kama vile Shinyanga ambayo ni mikavu kama Dodoma?
Dodoma ina mabwawa mengi. Kwa mfano bwawa la Mtera, kuna bwawa hapo katikati linaitwa Shimendeli, kwingine kunaitwa Chali. Kwa mabwawa mengi mengi tu anatoa samaki.
Na biashara hii inaanza muda gani? Sababu naona asubuhi ndio kumechangamka kweli kweli.
Kwanza saa 12 asubuhi.
Inaanzaga muda gani mpaka saa ngapi?
Hasa muda ni pale mnapomaliza biashara na soko ndo linapoisha.
Hapa ni Maisha Plus Bonanza Chamwino. Mimi ni Dr. Chachu na hizi ni Cheche za Ndani. Niko na mama mwingine hapa ambaye naye ni mfanyabiashara ya samaki. Mama habari?
Nzuri.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Priska Delshio.
Maarufu kama mama nani?
Mimi jina Manka Maisaya.
Maisaya, ni muda gani unafanya biashara na kipi umejivunia tangia umeanza kufanya biashara?
Nimeanza kufanya biashara muda mrefu na nimejivunia mafanikio.
Mafanikio yapi haya?
Mafanikio tu ya kimaendeleo.
Na hii biashara inaanzia asubuhi sana, na wewe kipi ambacho unaweza ukasema hiki mimi ni kinanipa changamoto kwenye biashara yangu?
Kwa kweli hakuna mimi kinachonipa changamoto. Biashara inaanza alfajiri, mida ya saa 5 tunakuwa tumeshamaliza, na kuna wengine tunaowekea oda mpaka mchana, tunawasubilizia, ukishachukua unarudi nyumbani.
Na tukisema hapa Chamwino Maisha Plus, unaona soko hili ni kubwa sana na samaki ni wengi kweli kweli, mimi nimewaona. Kuna mikoa ambayo haina masoko ya namna hii na utakuta na yenyewe hawana mito mingi kama Dodoma ilivyo. Unaweza ukawaambiaje hao au unawashauri nini?
Na washauri waje Dodoma kwenye mabwawa ya samaki, na waje, tunawakaribisha Bonanza, waje kuona biashara zetu tunazozifanya, na wenyewe tunawakaribisha.
Na bei ikoje hapa?
Bei kwa kweli ni nzuri. Bei ya samaki ni nzuri. Tuna samaki kuanzia wa shilingi 500, wa 700, 800, 1000 mpaka 2000, mpaka 3000, mpaka 4000 mmoja.
Kwa mtu akija na buku hapa anapata samaki wa.
Anapata kabisa mboga ya kula mchana na jioni.
Bado tuko hapa Bonanza. Mi ni Dr. Chachu na tembea kwenye maeneo ambao wafanyabiashara wanafanya biashara hii ya samaki. Na sio tu wafanyabiashara, pia kuna wateja ambao kama unaona wanaingia na kutoka muda wote wakiwa wanaendelea kufanya biashara hii. Nimekutana na baba. Shikamoo. Umekuja kupata huduma hapa sokoni? Mi naitwa Dr. Chachu, ni mtangazaji wa kipindi cha TV.
Ulikuwa
Ni mtangazaji wa kipindi cha TV cha Cheche za Ndani.
ndio
Wewe una muda gani unakuja kupata huduma hapa?
mara nyingi nakuja, ni mwenyeji wa Dodoma.
Na ni mwenyeji wa Dodoma. Na kipi ukija hapa hakikufurahishi sokoni?
Hapa usafi
Usafi ndio hakufurahishi.
haunifurahishi.
Na unaiambia nini serikali?
Sio serikali, wanaohusika na soko waweze kulihudumia soko hili vizuri ili liweze kupendeza.
Na ili soko gharama za samaki ziko chini sana, inaanzia bei ndogo mpaka zinapanda taratibu taratibu. Maanake sisi watu wa vipato vyote wanapata huduma. Hii inawasaidiaje wakazi na wenyeji wa jiji la Dodoma?
Kwa kweli, hasa wale walio chini wanafaidika kwa kupata bei hizi ambazo ni za kuweza kumudu. Kwa hiyo kila mwananchi anaweza kupata kitu kutoka hapa.
Nikupa nafasi sasa ushauri serikali juu ya hii biashara. Neno lako moja ni lipi kwa Mheshimiwa Rais?
Wajaribu kuangalia samaki ambao ni wakubwa kiasi kwamba mkomaa kuliko kuleta hao wadogo ambao watakiwa kukua zaidi.
Na unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Nkoloma,
Mzee Mkoloma, na ni mkazi wa kitongoji gani?
mkazi wa area A.
Nashukuru sana. Nilikuwa nazungumza na Mzee Mkoloma, mkazi wa area A katika jiji la Dodoma. Na hii ni hapa ni Maisha Plus Bonanza. Biashara kubwa ambayo tunazungumza ni biashara ya uuzaji wa samaki katika jiji la Dodoma. Inaweza kukushangaza wewe ambaye upo katika mikoa mingine kama Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma na wapi, kujua kama kuna biashara ya namna hii. Na bado ninaendelea kupita maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuwapata watu tofauti tofauti ambao watatuambia ni namna gani wanaweza kufanya hii biashara. Mimi ni Dr. Chachu na nyuma kamera ni Bilzoni, tuko naye kwenye Cheche za Ndani.
Bado naendelea na kuzungumza na wafanyabiashara. Leo ni nazungumza na wafanyabiashara wa samaki sababu mtazamaji atashangaa hawa samaki Dodoma wanatokea wapi? Hawajawahi kutangazwa wala kusemwa kwamba Dodoma tuna samaki. Kwa hiyo soko ni kubwa, watu wanaokuja kupata huduma ni wengi, na watatuambia haya hii biashara wanafanyaje na changamoto zipi ambazo huwa wanapitia. Kaka, habari bwana?
Salama hali.
Jitambulishe majina yako mawili.
Naitwa Deogratius Sumaili.
Deo, una muda gani unafanya hii biashara?
Hapa niko toka 2009 nafanya biashara hii.
Toka 2009. Changamoto gani kubwa ambayo unasema hii mimi ishai kunikuta kwenye biashara?
Changamoto ni za kawaida tu kulingana na mazingira yaliyopo, tumezoea changamoto zake, sio kubwa sana wala sio ndogo sana.
Kwa hiyo biashara una samaki unawatoa wapi mpaka kufika hapa sokoni?
Asilimia kubwa ya samaki wanaopatikana maeneo haya ni wengi wanatoka Singida na kutoka Bai hapa, Bai ambayo inategemea ni vijiji vya Chali, Chimendeli pamoja na Mpempe pamoja na Nagulo.
Ndio huko wanakotoka. Na wanafika hapa muda gani?
Hapa wanaingia asilimia kubwa usiku kwenye mida ya saa 7, saa 6 alfajiri ndo tunauza. Soko letu kwa kawaida tunafungua saa 12.
Kwa hili ni soko la asubuhi la samaki.
Ni soko la samaki la asubuhi saa 12 kamili linakuwa limefunguliwa na sheria ndo tuliojiwekea.
Na ukiangalia sokoni hapa wateja wengi ni au wanaokuja wengi, ukiangalia hata mimi naangalia angalia unaona ni wakina mama. Kwa nini wakina mama unadhani?
Asilimia kubwa ya biashara hii wanaifanya kina mama, ndo wenyewe wafanyabiashara wa hii samaki. Kina baba ni wachache sana. Sasa wale labda wenye makefu ndo mara nyingi wanakuja kina baba. Kina mama wanapanga mtaani wenyewe, ndo kidogo asilimia nyingi ndo biashara yao ina urahisi zaidi nadhani kuifanya na naona ndo wengi kina mama kuliko kina baba.
Una wito gani kwa wateja wako ambao wanakuja kila siku kuja kupata huduma?
Wito waje, maana samaki kidogo saizi zimepungua bei, si sana. Samaki inayouzwa inaendana na maisha yetu. Kuna samaki hadi kuanzia 500, 400, 1000. Kwa hiyo inaendana na maisha yetu. Kwa hiyo nawashauri waje kwa wingi.
Njoeni kwa wingi. Lakini ukiachana na samaki, ila kuna bidhaa ambazo zina support samaki, yani limao, ndimu, tangawizi, vitunguu swaumu, na tutaona pia au wafanyabiashara ambao wanahusika na hivyo vitu. Lakini vile vile ukiingia tu hapa Bonanza utaona pia kuna mkono wako wa kulia kama unaingia, kuna watu wa bodaboda ambao pia wanategemea pia wafanya biashara wanaokuja hapa kufanya biashara ya samaki kuweza kuwapa huduma ya usafiri. Lakini vile vile unakutana pia na wauza vitumbua, vitafuna, maana yake soko linaanza alfajiri. Kwa hiyo kuna watu wanakuja hapa na kuweza kunywa chai hapa. Utaona sasa huo mwingiliano unavyotengeneza kipato cha mtu mmoja mmoja, yani soko linatoa nafasi ya mtu mmoja mmoja kuweza kupata chochote kitu. Tunaangalia pia na ambao wanafanya biashara hizi nyingine, mafuta, tangawizi na nini, wanazungumziaje ili soko na faida gani pia wanapata kulingana na soko kuwa hapa. Baki hapa hapa kwenye Cheche za Ndani. Mimi ni Dr. Chachu ambaye nakupitisha katika soko la Maisha Plus hapa Chamwino, Dodoma. Pamoja na kwamba bidhaa kubwa ambayo ipo hapa sokoni ni samaki, lakini samaki hainogi bila kuwa na ndimu, bila kuwa na limao, bila kuwa na tangawizi na vitu vingine. Lakini tumeona kuna watu wengine wanafanya biashara za uuzaji wa mafuta ya kupikia, na nipo na mzee wangu hapa ambaye nimemkuta yuko ofisini kwake, na kuna tangawizi hapa, kuna vitunguu swaumu pale, kuna ndimu na vitu vingine. Lakini hata ukiangalia upande wangu wa kulia pia kuna mama mwingine yuko hapa ana mafuta pale kidogo, yakiwa katika vipimo tofauti tofauti. Baba, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alphonse Chilanga.
Alphonse Chilanga, una muda gani hapa kwenye soko la Bonanza?
Kwa hapa soko la Bonanza na kama miaka 3 hivi na zaidi kidogo.
Kwa nini wewe huuzi samaki, unauza viungo vya samaki?
Ndivyo nani nilivyojipanga mwenyewe kutokana na mtaji, tuseme mtaji.
Kwa hiyo changamoto tu ni mtaji la biashara ya samaki unaitamani.
Naitamani ila tatizo ni mtaji.
Okay. Na nimeona hapa kule kuna samaki, huku kuna viungo na mafuta na hivyo. Kwa hiyo hao wanunuzi wanaokuja ni lazima wanunue hivi vitu.
Hao wanunuzi wanaokuja kununua samaki huwa wanakuja kupitia hivi vitu kwa ajili ya kwenda kuunga samaki. Hivi ni viungo.
Na ili
Ni viungo vya samaki.
Na hili ni soko la asubuhi kuanzia saa 12 mpaka hapo asubuhi kama saa 4 hivi, saa 5 linakuwa limekamilika.
Soko linafunguliwa saa 12 kamili mpaka saa 4, kwenye saa 5 watu wanakuwa wameshasambana, sisi tunafunga shughuli tunaenda zetu nyumbani.
Huu ni utamaduni wa hapa Bonanza, lakini kuna masoko mengine yanaweza akaanza hiyo asubuhi akaendelea mpaka jioni. Na hii imesababishwa na nini ya kufunga saa 4?
Hii inasababisha na hizi biashara za samaki si huwa hazihitaji sana jua joto yani kwa ajili ya kuharibika. Sasa huwa wanafanya asubuhi na zinazobaki wanagongea barafu zinawekwa kwenye matenga, asubuhi zinaendelea kuuzwa.
Cheche za Ndani ipo kwenye soko la samaki Maisha Plus hapa Bonanza. Tumeona wauzaji wa viungo na mafuta wanategemea samaki, lakini tutaangalia biashara nyingine zipi zinazotegemea soko na wananufaika pia na soko hili la samaki hapa Bonanza. Mimi uko nami Dr. Chachu, tunaenda mdogo mdogo kuangalia yale ambayo unayaona hapa Chamwino Dodoma. Biashara ya samaki imeongeza wigo wa biashara. Tumeona wafanyabiashara wa viungo, lakini pia tuko na ndugu yetu pale hapa ambaye yeye anahusika na biashara ya usafirishaji, lakini biashara hii pia inategemea na kuwepo hili soko la samaki hapa Chamwino Bonanza Maisha Plus Dodoma. Chifu, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ndaki.
Ndaki, hapa kijiwe hiki cha hapa Maisha Plus sokoni upo kwa muda gani?
Nina muda kama miaka 6-7 hivi sasa.
Wewe hapa ni mkongwe.
Mkongwe of course.
Wateja wako hasa ni wapi?
Ni wachuuzi wa samaki.
Na muda gani hasa biashara inanoga?
Kuanzia saa 1 mpaka saa 3, saa 4 inakuwa imeshaisha hivi.
Hawa wachuuzi wa samaki kwako wewe washawahi kupata changamoto yote kutoka kwao?
Kwa maana ya
Kwa maana ya kwenye biashara yako ya usafirishaji.
changamoto zipo, na hasa wakati wa mabadiliko yanapotokea ya mafuta na nini, kupanda bei, kushuka bei, ndio kunakuwa na changamoto hasa katika kubageni bei zetu za usafirishaji.
Hapo kuna bei ambazo wamezizoea.
Na kuna zile bei ambazo mafuta yanapopanda wao wanataka tu ile bei ya zamani, sasa unakuwa unapata hasara kidogo.
Ili soko linasaidia jamii kwa kiasi gani? Ukiangalia hapa kuna hao wanaofanya biashara samaki, viungo, mafuta, usafirishaji, vitumbua na nini. Linaisaidia jamii hii kwa
Limezalisha ajira kwa wengi, kwa sababu kwenye samaki kuna wabeba samaki, kuna waparuaji, wapo wakaangaji, lakini pia hata wakina mama wanafanya shughuli zao ndogo ndogo kujipatia kipato cha hapa na pale, kusaidia watoto nyumbani na waume zao. Namna hiyo.
na taratibu zake. Na sisi kabla ya kuanza kushoot kipindi hiki hapa soko la Maisha Plus, tulianzia kwa mwenyekiti wa soko, tukapata baraka zake na tukaingia huko kuenda kuzungumza na watu wake. Sasa hapa nipo na mwenyekiti. Mwenyekiti, habari ya muda huu?
Salama, habari ya kazi mtangazaji.
Salama. Utambulishe majina yako mawili alafu utuambie majukumu yako ni yapi hasa hapa sokoni kama mwenyekiti.
Asante. Kwa jina naitwa Goha PH Magwai, ni mwenyekiti wa soko la Bonanza. Nafikiri katika majukumu yangu makubwa kwanza ni kusimamia shughuli zote zinazofanyika katika soko la Bonanza, lakini pia kuangalia ni jinsi gani wafanyabiashara wangu watakwamua, yani tawakwamua kwenye swala la uchumi kutoka kwenye hali waliokuwa nayo ili waweze kupiga hatua kubwa zaidi kimaendeleo.
Na hapa soko la Bonanza uongozi una muda gani gani, miaka mingapi mingapi?
Uongozi hapa huwa ni kwa muda wa miaka mitatu mitatu.
Na we kwako hii ni awamu ya ngapi?
Nafikiri nilikuwa naingia awamu tofauti tofauti, hii ni awamu ya tatu sasa.
Ulikuwa unaingia na kutoka, unaingia na kutoka.
Ya.
Kipi kwa kinasababisha uingie utoke, au wananchi wenyewe wanakuhitaji?
Kwanza utendaji wangu ndio maana unaofanya wananchi wanihitaji, lakini pili kuna yale mambo ambayo tunaanzisha miradi na nini. Kwa hiyo naweza nikaanzisha mradi nikaona kwa awamu nyingine ukawa uendi vizuri, basi nakuwa napata hamasa ya kurudi tena ili kusimamia ili ukamilike.
Changamoto kubwa ambayo wanasema ni soko la samaki halijakamilika na limechukua muda kidogo kukamilika. Wafanyabiashara wanafanya biashara si katika mazingira mazuri sana. Hili likoje kwa upande wako?
Okay. Shida kubwa ilikuwa kwenye swala la fedha za kumalizia, na hapo nyuma soko letu lilikuwa haliingizi mapato serikalini, na maana kulikuwa mikataba bado haijafika ya wafanyabiashara kuweza kulipia, lakini hilo nimejitahidi kumuhimiza mkurugenzi, mikataba imefika na wameshaanza kusaini na tayari Hapa juzi mchumi wa jiji alikuja na timu yake kuangalia ni jinsi gani wanamalizia soko hilo ambalo linaendelea kujengwa. Naam.
Mmoja ya wateja wanalalamika kwamba miundombinu sio mizuri ya kibiashara, na hawa wewe ni wenzako kwenye biashara. Wateja wanalalamikia juu ya miundombinu ya usafi wa mazingira katika soko. Hapa wateja wanaokuja sokoni hususan kwenye samaki unawapa rai gani?
Okay, nafikiri swala la miundombinu ni kweli bado sio rafiki sana, lakini tumejitahidi kuwasiliana kwanza na serikali ya mtaa, kata, na tunashukuru viongozi wao wamekuwa wametushika mkono sana katika mambo mengi, kila tutakaowafikishia na wao wanajaribu kwa namna moja au nyingine kuweza kulishughulikia au kulisogeza ngazi husika kwa utatuzi zaidi. Hilo nafikiri niwaombe tu kwamba wafanyabiashara tuendelee kushirikiana, kwa kuwa sisi viongozi wao tunashirikiana na serikali kuanzia kata, kuanzia mtaa, kata mpaka serikali kuu kuhakikisha kwamba ni jinsi gani hizi changamoto zilizokuwepo ziweze kuondoka.
Ukiachana na hizi ambazo wamezitaja wateja wako wanaokuja kupata huduma hapa, nyinyi kama soko, wewe kama mwenyekiti unaongea na wananchi hapa, unaongea na serikali kupitia Cheche za Ndani, changamoto gani hasa mnatamani serikali izipe kipaumbele?
Asante. Changamoto kubwa ambayo inatupa wakati mgumu katika utendaji wetu wa kazi, kwanza ni masoko holela ambayo yanaanzishwa pasipo kufuata utaratibu. Sasa hii kidogo inakuwa tatizo kwa sisi wateja kutufikia. Masoko yanapokuwa holela, na maana wateja kufika huku kwetu inakuwa ngumu kidogo. Pili, utaratibu ambao uliowekwa sasa wa mizigo kushushia soko la Job Ndugai, baada ya hapo kusomba tena kuleta katika soko letu. Hii kidogo kiongozi inatupa wakati mgumu sana, kwa sababu bidhaa zetu kama unavyoona hizi ndizi, bidhaa kama hii ndizi ushushe sehemu moja alafu upakie tena ushushe sehemu nyingine, ni wazi itafika imeharibika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali, sisi tuna njia nyingi za kuhakikisha soko la Ndugai linafanya kazi pasipo kuasili masoko mengine. Kwa hiyo tunaomba kupitia wewe mtangazaji mtufikishie ujumbe huu kwamba tunamuomba mkuu wa mkoa afungue meza ya majadiliano ili tukae naye mezani tuweze kumshauri ni jinsi gani soko la Ndugai litafanya kazi pasipo kuasili haya masoko mengine. Lakini kwa utaratibu uliokuwepo sasa hivi unaumiza sana wafanyabiashara, kwa sababu unashusha mzigo Job Ndugai, upakie tena uje kushusha huku, na biashara zetu za matunda hizi huwa hazihitaji kusafirishwa, kushushwa, kupakia, kushusha, kupakia. Hii kidogo ni changamoto kubwa sana, inatuia wakati mgumu sana katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Mwenyekiti, nikushukuru sana.
Asante na kutakia kazi njema.
Asante sana. Hii ni barabara ya lami ambayo daladala zinapita kwa ajili ya kwenda mjini kutokea Chang'ombe. Na mimi ni Dr. Chachu na hizi ni Cheche za Ndani. Habari yako ndugu yangu?
Fresh ngapi wewe?
Naona anatoa change, kwa hiyo tunamsubiria. Ipo kwenye biashara. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Una biashara hii kwa muda gani?
Hii. Miaka kama miwili hivi.
Na unakujaga hapa sokoni saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12. Na kwa sababu bado mapema, wateja wako ni wapi?
Wateja. Wateja ni wapa hapa Maisha Plus hapa.
Maisha Plus.
Eh.
Hebu nigie kimoja na mimi niguse kidogo. Kwa hiyo Maisha Plus hapa kuna sasa nitashikia kwenye nini bwana?
Fungashio hapa.
Ehe. Na unaitwa nani?
Samueli.
Samuel, umetokea mkoa gani?
Kwa Dodoma tu.
Wilaya ipi?
Eh?
Wilaya ipi?
Bye.
Ah, Bahi. Na hivi vitumbua unakaanga mwenyewe au unauza?
Nakaangaga siku moja moja, muda mwingine nakaanga bosi.
Ah, Samuel. Na kwa siku unauza vitumbua vingapi?
250, muda mwingine 200.
Na
Ndio hivyo.
250 mpaka 200. Na kitumbua kimoja ni shilingi ngapi?
200.
Kitumbua shilingi 200.
200.
Ah, okay. Na vitumbua 250 kwa siku anauza vitumbua mpaka 250 au 200. Na kitumbua kimoja ni shilingi 200. Na ukitoka hapa labda biashara isipoenda vizuri, huwa unapeleka wapi sehemu nyingine kuuza?
Biashara yani biashara haijawahi kuwa ngumu labda. Maana kila siku vinaishaga. Siwezi kusema biashara mbovu.
Kila kwa vitumbua vinaisha kila siku.
Kila siku mimi namalizaga.
Kila siku anamalizaga. Hiyo ndo faida nyingine ambayo iko hapa Bonanza, kwamba soko la samaki limeleta biashara ya vitumbua, limeleta biashara ya usafirishaji, limeleta biashara ya viungo. Mimi ni Dr. Chachu, nyuma ya kamera ni Bilizoni. Hii ni Cheche za Ndani. Till next time. Thank you.